Mara nyingi tumezungumza kuhusu wachezaji wa humu nchini kutumia dawa za kutitimua misuli kuongeza nguvu ili kupata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku ni kwamba wanapigwa marufuku na wengine wanapoteza taaluma zao ama fani zao mbalimbali ambazo wanafanya. Lakini kwa sasa shirika la kushughulikia mambo kama haya hapa nchini Kenya ama la kuwashinikiza wachezaji kufanyiwa vipimo limeanza pamoja na timu ndogo ya wachezaji itakayoenda kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi kwamba watapimwa kabla kuondoka nchini Kenya kuelekea huko Trinidad na Tobago kwenye makala ya 7 ya mashindano ya Jumuiya ya Madola. Timu hiyo itafanyia vipimo kabla ya tarehe 4 ambapo itakuwa ni siku ya mashindano huko Tobago. Hii ni juhudi ambayo inaonyesha kwamba Kenya iko tayari kupambana na utumizi wa ama ulaji muku.
Today we are here to meet the Team Kenya, which has been selected to participate in the Commonwealth Youth Games that are upcoming in Trinidad. And basically we have come to share information to them on issues to do with the doping. We all understand that this is a menace which we are really trying to fight in the country, and it's a both local and global war. And we just want to make sure that these young ones are aware that doping is a vice. Doping presents an unfair environment for participation, and doping is an issue which we really need to fight because it negates the fundamental rights of all athletes to participate in a doping-free environment. So we have had a very good session with the team. Thank you to NOC for organizing this. And we have shared a lot of information in as far as the wider definition of what doping is, the anti-doping rule violations, because these athletes will be subjected to testing, and we wanted them to understand the protocols and processes involved in testing, because they'll be tested both here at home before they travel, and of course during the competitions they'll be expected to be tested. According to the event organizer, it was actually a mandatory requirement that all athletes who are going to participate in the Commonwealth Youth Games to be educated and show evidence that they have had a session on anti-doping. And that's why we made it mandatory as the agency to make sure that we fulfill that mandatory requirement for basically to make sure that these athletes, they stay clean and win right.
Haya basi, tunatumai kwamba ushirikiano huu kati ya ADAK na